Jingine jamaa ambalo nitaka kulizungumza, jinsi Ahlus Sunna wal Jamaa walivyopata maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupambana na yale yote ambayo yatakuwa yamezushwa dhidi ya maongozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine, kupambana na bid'a, mambo yanayozuliwa katika dini. Na hadhari aliyoifanya Bwana Mtume ilikuwa kila akipanda mimbari katika utangulizi, wanachuoni wanaita khutbatul haja, utangulizi, alikuwa siku zote asema iyyakum wa muhdathatil umur, ole wenu na mambo yanayozuka katika nini? Katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnari, kwani kila mambo ya uzushi ni upotovu na kila upotovu utaingia motoni. Alikuwa akihadharisha Waislamu kwa sababu anajua kuna baadaye watu watakuja kukoroga mambo, watazuazua mambo mengi katika dini, wataongeza ongeza, mwisho dini inapotea. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sio kupambana na bidaa tu, na hao watakaojinasibisha na bidaa watakuzikumbatia bidaa. Zama za Mtume alifaulu sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya Waislamu wakawa kitu kimoja chini ya kivuli cha Qur'ani na Sunna ambayo yeye wanamuona anaitekeleza kimatendo. Kwa hiyo alifaulu kuwakusanya Waislamu chini ya kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pakajitokeza ishara ishara za watu watakaokuja kuwa wazushi kabla hata Mtume kufariki. Kisa mashuhuri cha Dhul Khuwaisira ambaye Mtume baada ya kupata ngawira katika vita fulani akaamua kuwagaia masahaba yale yaliyopatikana katika vita ile. Mgao wa uadilifu kabisa Mtume alivyofanya ni uadilifu kabisa, lakini machoni mwa huyu bwana ambaye alikuwa anasibishwa na usahaba, sababu alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ma adalta ya Muhammad, tena kumkatiza jina, hukufanya uadilifu wewe Muhammad, jambo ambalo Mtume binafsi limemuudhi na haudhiki illa lillahi, kwamba vipi mtu mkweli, mwadilifu, mwaminifu, halafu useme maneno kama haya. Yale hayakuwafurahisha masahaba, walikuja juu hasa kuona maneno anayosema huyu bwana ni maneno ya kufuru, wakamtaka idhini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamkate kichwa. Lakini Mtume kwa kuzingatia kwamba alikuwa na hikma katika dawa, alijua huyu bwana kabeba hizi fikra, maskini hajui. Kwa hiyo aliwakataza masahaba wasifanye hivyo. Sema sasa, alitabiria juu ya kizazi cha yule bwana, asema ndani ya kizazi hiki kutakuja watu ambao watakuja kuwa wanaisoma Qur'ani lakini la yablughu hanajirahum, haipiti katika makoo yao, wanaisoma hapa tu lakini nyoyoni haingii. Tena basi mtakuja kuwakuta nyinyi hawa, unaona, watakuwa wanafanya ibada ambazo mnaona ni ibada kubwa zenye khushuu kuliko ibada zenu. Wakisimama mfano kwenye swala, basi atakuwa anajipinda kabisa, anaonekana ni mcha Mungu aliye juu sana. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema, asema wala in adraktuhum la aktulannahum qatla adin, nikija kuwadiriki zama hizo wakitokea, basi nitawaua kama walivyouliwa Adi na Thamud, kaumu Adi na Thamud. Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu waliojinasibisha na Uislamu wakaonyesha ucha Mungu, watu wazushi hana huruma nao. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaharibu hii dini. Na wanachuoni wanakubaliana Ahlusunna kwamba kikundi hiki kilichoashiriwa ndio katika vikundi vya mwanzo vilivyokuja kuchomoza baada ya kufa kwa Mtume, kinaitwa mashuhuri Khawariji, watu ambao wameikanusha Qur'ani, Sunna na watawala wa Kiislamu, wakanusha wakati watawala wa Kiislamu. Hapa si mahala pa kueleza kwa urefu asili ya mambo haya.